Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ameweza kutangaza maandamano makali na makubwa kote nchini kutokana na madai au tuhuma za kuweza kuondolewa ofisini makamishna wanne wa IEBC na serikali ya William Ruto. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu siku ya jana mnamo Novemba tarehe 27, Raila Odinga aliweza kutangaza rasmi maandamano makubwa yatakayoweza kuongozwa na wanachama au vinara wa muungano wa Azimio la Umoja pamoja na wafuasi sugu wa muungano huo. Odinga alifunguka ya kuwa maandamano hayo ni maandamano ya kupinga kuondolewa ofisini kwa makamishna wanne wa IEBC ikiwemo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza kinara huyo wa ODM Raila Odinga akiwa katika kaunti ya Kisumu, nikinukuu, alisema hivi: "We will have a meeting on Wednesday, November 30th at the Kamukunji grounds to ask them if they accept the commissioners to be sent home." Nikirejelea maneno yake aliyoendelea na kunukuu, alisema hivi: "This regime which came into power through rigging elections is hell-bent to send home commissioners who stood firm on the truth. IEBC is a referee and cannot be appointed by a player, so we will not allow Kenya Kwisha to impose a commission that is not acceptable," aliweza kuongezea kinara huyo Raila Odinga. Hata hivyo, alifunguka ya kuwa kuondolewa ofisini kwa makamishna hao wanne wa IEBC ni mipango ya serikali ya William Ruto ya kuweza kuiba tena kura katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake Raila Odinga ya kuweza kuanzisha maandamano makubwa katika miji mikuu ya Kenya? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.